Oya wewe. Mimi sijawahi kuibiwa. Mimi sijawahi kutapeliwa. Umesikia dogo? Yaani ulifanya tuuzia nyumba sisi kumbe unatutapeli, nyumba iuzwi. Ah, nini unashushangaa nini wewe?
Tulia basi. Tulieni basi. Unajua mimi ukiniita kama nataka kutapenda nikuibie, unanivunjia heshima. Mimi ni mtu mwenye heshima yangu. Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Mimi nina elimu kuliko nyinyi. Mimi ni mkubwa wa maarifa na nina kazi nzuri na nina pesa. Ndio maana nimefika hapa. Sasa sikia nikwambie. Mimi hela yenu ninayo. Ushafahamu eh? Pesa yenu yote ninayo, si milioni 3. Mimi sina shida na ndogo ndogo. Milioni 3 kitu gani bwana? Mimi kazi yangu mimi nafanya kazi benki. Kazi yangu mimi ni mshahara mkubwa. Zaidi hata hiyo milioni 3 mnaoniambia. Nguo zangu peke yake tu milioni 3, milioni 3 ni milioni 3 si uchafu tu. Hebu achana mambo yenu bwana. Mimi naweza kurudisha hiyo hela kwa sababu ninayo hiyo hela.
Rudisha.
Haina shida. Nipe namba kurudisha milioni 3 yenu.
Ngoja. Ngoja kwanza kaka. Bado sijakuelewa vizuri. Na unaposema kwamba unataka kurudisha pesa, bado unazidi kunichanganya. Kwa nini urudishe pesa?
Mimi sio mtu wa kusingizia kama mimi tapeli. Yaani mimi tapeli, ni tapeli milioni 3.
Oya mama, ngoja tuchukue mpunga sisi tuondoke.
Kwa nini urudishe milioni 3? Unajua tulipokuja kununua nyumba, tuliipenda ile nyumba kwanza cha kwanza. Halafu tumeshangaa leo tulipofika pale tukakuta pamebandikwa bango nyumba haiuzwi. Tukajua umetutapeli. Nini tatizo?
Unajua dada, nisikilize. Dada, mimi sio muuni. Mimi ni mstaarabu na heshima yangu bwana. Umeelewa vizuri eh? Alafu hata kama mtu anataka kuiba hizo kuiba milioni 3. Milioni 3 ya nini? Eh bwana, mimi kweli mimi naweza kutafuta milioni 3 kweli? Niibe milioni 3. Tumefanya kazi mara ngapi unakuja kwangu unanilia shida? Mimi sio dalali. Mimi mtu na heshima zangu ujue. Sasa mnapokuja kunizalilisha kama nataka niibe ndio utapeli, mimi sitaki hayo mambo. Ndio maana nasema bora nirudishe hela. Sikia ambacho kimetokea dada. Ile nyumba ina thamani ya zaidi ya milioni 100. Lakini kwa sababu muhusika anadaiwa na benki, benki inaamua kupiga mnada. Sasa kwa sababu mimi nipo ndani ya benki, ndani ya muhusika, mimi ndo mdhamini, mimi ndo afisa mikopo wa benki. Nimeamua sasa ile nyumba kwa sababu tunaipiga bei milioni 10. Sasa nikaona katika hela ya kibinadamu na mimi shida ya nyumba, mchukue. Sasa nyumba inauzwa, nyumba ni thamani milioni 100, nyinyi mnanunua milioni 10. Wapi na wapi? Huruma gani ambayo nimefanya kwenu? Lakini kama itoshi, kwenye milioni 10 nyinyi mmetoa milioni 3. Itakiwa angalau matangulizi angalau milioni 6 ibaki kule 4. Katika 6 kibaki 4, nyinyi na baki ndogo zaidi. Umeelewa? Kwenye mnada kesho kutwa mkija nyumba ishakuwa ya kwenu, mnamaliza 4, mnapanga mikataba yenu. Lakini nyinyi mmetoa 3.
Kumbe tatizo dogo tu hilo. Sasa ungetuweka wazi. Milioni 3, 4, 5 kwangu sio shida. Yaani sina shida ya hela. Wewe ungetuweka wazi ukatueleza kila kitu, tungekuwa tumeshamaliza hili tatizo. Sasa iko hivi. Tunatakiwa kufanya nini?
Hilo ndio swali zuri. Sasa mimi kwa nategemea. Cha kufanya hapo mama, kama mpo tayari, mkiwa mnajiweza, mkiwa mko vizuri, mimi ningemalizia 3. 3 na ile 3 ya kwanza inakuwa 6. 6 6 10 kutoa 6 na baki 4. 4 ndio nabaki nao ni hela ndogo ambayo nyinyi mkija nao kesho kutwa keshi kwenye mnada mnalipia, nyumba inakuwa ni ya kwenu. Simple, ni hesabu ambazo hazitaki kukaa darasani. Shughuli imeisha, umeelewa? Tena mimi sasa hiyo milioni 3 ambayo namalizia, unipi mimi? Mimi sitaki hela yako. Sitaki hela yako. Mimi nakupa namba kwenye mfumo, unaingiza moja kwa moja kwenye mfumo wa benki. Hiyo milioni 3 iliyobaki. Au sio bwana? Mimi sitaki hiyo hela. Chukua namba ya benki uingize moja kwa moja kwenye mfumo.
Mimi sitaki kuingiza pesa kwenye mfumo. Mimi nataka nikutumie wewe pesa, wewe utaenda kumaliza huo mchezo.
Sawa, kama unaingiza kwangu niingizie, lakini bana mimi nakwambia kila siku bwana dalali. Mimi vitu vya Kiswahili mimi sipendi. Mimi sio Mswahili. Mimi na heshima zangu. Mimi sijasoma Tanzania ujue. Mimi nimesoma mbele ujue.
Sasa sikiza, hayo mambo ya kwenye mfumo hayo, mimi nafikiri hawa hawahusiki. Wala hawayajui. Cha msingi kama kuna mnaelewana au tunaelewana hapa tunaweka mambo sawa. Nafikiri hayo mambo madogo tu mnaweza mfanya fanya utaratibu myamalize haya mambo yaishe.
Hebu nitajie namba.
0692 55 88 70. Jina ndoka Vasco da Gama. Ndio jina langu hilo. Usiweke ya kutolea nje tatu tatu yako kama kawaida, mimi nitaingiza kwenye system moja kwa moja. Usiongeze chochote. Nimeiona. Milioni 3. Asante. Christina Jamali. Okay.
Asa mambo si haya. Vitu kama hivi kwenye biashara. Mimi unaweza kuona kama mimi nataka hela. Mimi sina shida ya hela, nafanya kwa msaada wenu tu. Mtu anatafuta nyumba, maana yake unamsaidia. Nyumba milioni 1, milioni 100, unataka kununua kwa milioni 10. Umeona wapi? Dalali. Wewe kiasi unauza umeona wapi?
Na mimi kwa wastani ile nyumba nimeipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa sijui tu kama kuna tatizo gani. Maana nimefika nikakuta imebandikwa pale kuna karatasi imeandikwa haiuzwi nyumba. Nilivurugwa sana.
Ah, lazima ushtuke, hata mwenyewe ningeshtuka dada. Yaani mimi ningeshtuka. Alafu sasa nikwambie kitu dada, wewe ni mwelewa sana.
Ndio.
Wewe ni mwelewa sana dadangu, naonekana una akili na maarifa makubwa. Alafu wewe sio Mswahili. Kwa sababu mwingine Mswahili anaweza kuhisi tofauti tofauti. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nina haraka kidogo, lakini nafikiri hapa ina shida, tumeelewana. Na kesho kutwa ndo kuna mnada pale. Kwa hiyo mtamalizia tu hiyo milioni 4, mnakuja mkono, mtakuja mkononi, mtamalizia nyumba, mtaandikishana, nyumba inakuwa ni ya kwenu.
Sawa sawa.
Ndio watoto wapangaji. Sawa bwana?
Nitafurahi sana.
Sasa nikombe kitu.
Ndio.
Hebu naomba tuzungumze dakika moja.
Mheshimiwa, maneno yote nimezungumzia hapa kwenye hii meza. Kila mtu amesikia hapa. Inakuwaje haya mkazungumzie kule? Wewe vipi, acha kuleta habari hizo.
Madevu tulia basi.
Subiri.
Sam, kuna swali ulitaka kuniuliza siku moja, lakini Asha akakukatiza ghafla. Unaweza ukanikumbusha ni swali gani?
Ni swali la kawaida tu. Nilikuwa nataka nikuulize kwamba wewe unaitwa Sister Margaret, mdogo wako anaitwa Asha. Nikashangaa sana, nikaona kama mbona ni madhehebu mawili tofauti.
Oh, sisi wote ni Wakristo. Yule anaitwa Asha Rozi. Sema tu tuliamua kumuita kwa kifupi tukamuita Asha. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Okay, nimefurahi kulijua hilo, maana hilo ndo nilikuwa nataka kuliuliza, na leo umenipa majibu yake. Basi kwangu najisikia vizuri kabisa kuweza kulifahamu.
Ila Sam, naomba kujua mdogo wangu unampenda kwa kiasi gani?
Kiukweli mdogo wako nampenda sana, mdogo wako nampenda sana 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 sana. Niko radhi kufanya chochote kwa ajili yake, niko radhi kumpa chochote ili kuhakikisha mdogo wako anakuwa na furaha, na ndio maana anapambana usiku na mchana kuhakikisha mdogo wako anamhudumia na kumpa kila kitu anachokihitaji. Nampenda mno mdogo wako.
Sawa. Ni kweli unamhudumia vizuri mdogo wangu, unampa chochote anachokitaka. Lakini mi naomba tu nikwambie ukweli. Mdogo wangu ni mtu wa wanaume wengi sana. Anabadilisha wanaume kila kukicha. Nasema hivi kwa sababu napata kesi nyingi mno kutoka chuoni kwao, wanafunzi wenzie, walimu na hata waume za watu mtaani. Isitoshe kule chuoni na kusoma kuna wanaume mahandsome, wana magari, wana pesa, wana kila kitu na anatoka nao. Wewe hapo anakupotezea tu muda, hakupendi kutoka ndani ya moyo wake. Naomba nikuulize swali. Mara ya mwisho kukutana na Asha kimwili ilikuwa lini?
Yaani huo ndio ugomvi wetu mkubwa sana mimi na mdogo wako. Yaani huwezi amini Sister Margaret, mara ya mwisho kukutana kimwili mimi na mdogo wako hata sikumbuki ilikuwa lini. Yaani kila ninapokuwa namhitaji amekuwa mtu wa kunichenga chenga. Nashindwa kuelewa shida iko wapi.
Pole sana, ila usijali. Utakapokuwa na haja zako, mimi naweza nikawa badala ya Asha. Usisite kuniambia.
Sister Margaret, unamaanisha nini? Maana bado sijakuelewa.
Niko serious sana. Nina uhakika na ninajiamini kwa ninachokiongea. Kwanza naomba ufumbe macho yako nikwambie kitu.
Okay, ngoja nifumbe hayo macho nione hicho ambacho umedhamiria kunifanyia.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Huyu naye mbona nampigia simu zangu apokee, alafu nina shida na hela. Hanijui eh? Sasa namfata huko huko.
Alafu wewe mama, mimi kina kitu kwanza kinanishangaza. Hivi yule jamaa alikuwa anaongea ongea sana pile pile maneno mengi, amalizi maneno huongea. Hivi yule ni nani? Na kwa nini akutoe pembeni mzungumzie pembeni msongelee pale pale?
Unaanza tena wivu wako.
Sio wivu.
Kwa nini unadhani amezungumza nini kibaya?
Mimi najuaje sasa?
Hajaongea kitu chochote kibaya.
Ah, sasa poa, hamna shida. Sasa tumezunguka zunguka chochoro zote za mjini hapa nini? Vipi sasa ule mzigo wangu? Nipe basi.
Kumbe tatizo lako ni hilo.
Hey.
Pesa 400,000 tu.
Hey.
Mimi nitakupatia.
Ah, nipe.
Twende ndani. Ila mimi sitachelewa sana kutoka. Nitaondoka, nitaelekea zangu mjini.
Ah, basi sawa. Ni mwenyewe sky. Nitoka naenda zangu.
Eh? Unaenda wapi?
Ah, si unajua mishe za mjini hapa.
Wewe unaanza tena.
Asante. Mbona kama umejiandaa unatoka hivi mke wangu? Usiniambie unataka kutoka tena leo na muda huu.
Ndio natoka.
Ah, baby sasa usiniambie tena unatoka bana. Wewe mbona kila muda kutoka tu? Unaenda wapi sasa?
Unasema naenda mara moja.
Ah, mke wangu bwana. Wewe uliniambia kabisa kwamba leo mimi ni wahi. Angalau tuweze kufurahi pamoja. Sasa nimeacha shughuli zangu zote ni wahi tu ili angalau nifurahi. Wewe tena unaambia unatoka.
Mimi si tulikubaliana jioni unarudi. Na mimi sinatoka tu mara moja narudi.
Yaani mimi tunachokifanya sijapenda kwa kweli. Sawa, haina shida. Wewe nenda basi, na kama ndio hivyo mimi nilikuwa nimerudi ili ni enjoy na wewe. Basi nenda nibadilishe nguo tu nitoke kwa sababu hakuna namna nyingine sasa kwenda kukaa.
Yaani mume wangu unapenda kunung'unika. Yaani unapenda kunung'unika. Yaani nimekwambia tu naenda mara moja narudi, lakini mpaka unung'unike ndio ujisikie amani.
Yaani kama kitoto cha kuku tutaonya kesho, tutaonya kesho, tutaonya kesho, tutaonya kesho. Yaani kama mimi sijakoa hivi.
Sasa kama sijaolewa na wewe nimeolewa na nani? Yaani tu kutoka ndo unaongea maneno yote hayo.
Haina shida, salimie.
Umekasirika hivyo, si ndio? Mume wangu, nauli.
Hey, mke wangu nauli tena? Si nimekupa 500,000 asubuhi. Yaani nimekupa 500,000 asubuhi sasa hivi unaomba nauli baby, seriously?
Kwa hiyo mume wangu, wakati nakuomba hela nilikwambia ni ya nauli? Wakati nakwambia ninaomba hela nina tatizo linanikabili, nilikwambia ni hela ya nauli? Au unataka tu kila wakati tu ni uhisi kama mimi siko sawa? Kweli mkeo, nauli shilingi 30,000.
Ah, sasa mke wangu. Nauli 30,000 ndogo kweli kwa Dar es Salaam hii, kwa unakwenda mkoani?
Kwa hiyo hii nitumie usafiri gani? Bajaji, bodaboda, daladala? Na ifikie hatua sasa nikipita inabidi nipite kwa uangalifu, maana nikigusa kitu cha mtu mimi inabidi nikimbie. Au nataka unikute kituo cha polisi mume wangu?
Ah, jamani sasa jamani. Da.
Basi mimi sitaki ulalamike.
Da.
Kama umeona ni sawa kwa mke wako kumpa hela hii, basi sawa, haina shida.
Eh.
Mimi naondoka, tutaonana baadaye.
Hata kama sasa kama nitani
Si basi.
see.
Sasa wewe unatoka na mimi natoka naenda kwa jamaa zangu. Sawa? Kuwa mwangalifu kwenye matumizi ya fedha. Sio unatumia fedha ovyo ovyo.
Unaanza tena. Unasahau kama nimekupa 400,000 muda si mrefu. Unachelewa kurudi.
Mimi kuna kuchelewa kurudi. Wala sitochelewa kurudi. Pengine wewe.
Usichelewe.
Mimi usinichekee bwana, kwanza umenikera kama nini, umeniweka muda wote huu.
Sorry baby. Mama watoto. Nisamehe. Si unajua mambo ya mjini hapa, lazima uweke mipango sawa.
Ndo muda wote jamani.
Mbona niko ndani ya muda lakini.
Anyway bana, karibu.
Asante baby. Asante. Leo kabla sijafanya chochote, nataka nikufurahishe baby. Nataka nikupe mzigo.
Yaani bebe wangu ndio maana nakupenda. Unapenda kunitimizia vitu vyangu kwa wakati kweli yani. Sasa hapo umekuja na kiasi gani?
Mzigo wa 400,000.
Sasa bebi, 400,000 tu jamani inanitosha nini? Wewe mwenyewe biashara zangu si unazijua. Hapo ungeniongezea kama mbili hivi at least ingekuwa sita.
Punguza munkari. Nipe muda tu wa siku mbili tu mnakujazia 200,000 hizo. Hakuna problem.
Haya, lakini uzingatie ahadi yako.
Mimi niko makini sana.
Vipi lakini jimama lako huko nyumbani linaendeleaje?
Hana wasiwasi, yupo. Tunagawana njia tu. Yeye akaenda hivi, mimi naenda hivi.
Sasa baby, hii 400,000 ulionipa ndo hii au una hela nyingine kwenda kula bata? Manake mimi leo nimemiss kula nyama choma. Nikipata na kawai. Ha.
Hilo halina shida. Yaani mizigo ya bata ipo. Yaani hiyo mzigo nimekupa kwa ajili ya ile shida yako. Mizigo ya bata ipo.
Sasa kingine baby, usinichoke. Hiki si unajua chumba chetu tumekilipia sio wenyewe. Mimi nawaza tutoke sasa hivi. Tukale, tunywe, tuenjoy. And then turudi kulala.
Hakuna shida. Let's go.
Wewe unajua mimi bila kupiga vitu waga na kwa siko comfortable.
Halina shida, uko vizuri sana. Good. Let's go. Leta mkono basi.
Sikupi hela.
Pole na niliacha mlango wazi kwa sababu najua tu ni rahisi kuelekeza. Nashukuru umefika kwa wakati. Napenda sana uzungu wako.
Asante sana. Umeomba kuonana na mimi, lakini kwa nini umenileta hapa?
Unajua madam, mimi nina heshima kubwa sana kwenye mitaa yangu. Watu wanaheshimu kweli kweli kutokana na kazi zangu. Kama ambavyo nilikwambia awali, mimi ni afisa wa benki. Sasa benki ambayo naifanyia kazi ni taasisi ambayo sio vyema kuidhalilisha. Utapokaa sehemu ya wazi, afu nimekaa mimi na mwanamke, sio labda kama tumekaa watu wengi, lakini tukawa wawili tu, watu wataanza kuhisi kama labda kijana muuni, kijana sio mstaarabu. Wakati mimi ni kijana ambaye ni mtaratibu na ni mstaarabu kwa vijana wote kwenye ile ambayo tunaishi. Kwa hiyo kama kuna sehemu nakuwa nimekukwaza, basi I'm very sorry madam. Ndio maana nikaona tuje maeneo haya ya faragha ili tupate kuzungumza vizuri na kuelewana mimi na wewe.
Nakusikiliza.
Okay. Asante madam kwa kunisikiliza. Unajua kiukweli mimi ni muwazi tu. Mwanaume yoyote muungwana ni mwanaume ambaye anakuwa muwazi na mkweli mbele ya mwanamke mzuri. Madam, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiukweli nilivyokuona tu kwa mara ya kwanza, moyo wangu ulishtuka sana. Nakupenda kweli kweli. Yaani nikasema wow, huyu ndo mwanamke ambaye mimi namhitaji. Huyu ndo mwanamke wa maisha yangu. Mungu anaumba nye. Yaani kiukweli nikasema rangi yako ilivyo na macho yako ambavyo unanitazama mpaka unaona aibu. Nikasema wow, huyu ni malaika mweusi, Black Angel. Mungu amewaumba na Mungu si amekufa alikuficha wapi mpaka nakuja kuona mimi. Nikwambie tu kikubwa nachokihitaji kwako, tafadhali naomba niwe ubavu wako, naomba niwe moyo wako, naomba niwe katikati ya dunia yako, naomba niwe miongoni mwa maisha yako. Na kuahidi nitakuwa mlinzi wako, sitokuuliza, nitakufurahisha, utaenjoy maisha kuliko unavyoenjoy leo. Utaishi maisha ambayo hujawahi kuyaishi kabisa.
Kwa nini mimi?
Oh, swali zuri sana hilo kwa kweli madam. Yaani madam, maswali yako yanavyokuja yanakuja papo kwa papo. Kama mwanaume haina akili timamu, hana uelewa mkubwa, hawezi kuyajibu. Madam, ni wewe kwa sababu nilivyokuona tu the first time, moyo wangu ulidunda mara tatu, mdundo mkubwa kama dumu linaanguka, ulipiga puf puf puf, yaani bado kidogo moyo wangu upasuke. Mimi nikasema wow, huyu ndo anastahili. Lakini pia madam, wewe una nyota, nyota kali inayochoma, na ndio maana nilivyokuona tu nikahisi moyo wangu umechomeka. Yaani kila kitu kwenye viungo vyangu, kwenye mwili wangu vilisimama. Kuna muda kama uliniona niliganda hivi, nikawa hata siwezi kutoa neno, niliishiwa kabisa maneno ya kuzungumza. Nikasema wewe ndio mwanamke ambaye Mungu amenipa. Alafu kingine, kwani yule jamaa ambaye ulikuwa kwa naye yule unakuja kujaga naye yule jamaa ni nani yako yule?
Rafiki yangu, mtu wangu wa karibu sana.
Basi jamaa mshamba sana yule.
Mshamba tena?
Hapana, sio mshamba, ni mshamba tu kwa mbali, lakini sio mshamba kihivyo. Ni mshamba kawaida kawaida tu. Na nimeongea hivyo kwa sababu najua we madam unatakiwa uwe na mtu kama mimi. Mimi madam nitakupandisha ndege, nitakupeleka sehemu ambazo hujawahi kufika, utakula raha. Madam, mimi najua mahaba, mimi najua mapenzi, mapenzi ya ndani mpaka nje, najua yote. Utaishi kwenye dunia ambayo hujawahi kuishi madam. Sasa unatakiwa uwe mtu kama mimi, na nimekwambia hivi, kwa sababu mimi nafanya kazi benki, ni afisa benki. Kwenye benki yangu nafanya kazi, nitaandika proposal pale, nitaenda pale, nitakuombea mkopo mkubwa sana, kwa sababu wewe hutaki kutembea kwa miguu, hutaki kukaa bila majumba makali, nitakuwa na majumba kama haya. Nitaenda pale, nitakopea mkopo, utaishi vizuri tu. Kwa hiyo usisikie vibaya madam, na ambavyo unaniangalia ni kama tayari umeshanikubali na umeshanipenda tayari. Mimi najua moyo wako unanipenda. Mwanamke akimpendi mwanaume hawezi kumsikiliza. Sasa madam, karibu basi, angalau tupumzike pumzike hapa, tutaondoka hata asubuhi. Kwa sababu mimi sina mtu wa kunilinda, sina mtu wa kunichunguza maisha yangu wala. Karibu tulale, tutaondoka asubuhi. Sawa madam?
Kwa leo hapana. Labda tupige tu stori mbili tatu, nipumzike kidogo kisha taondoka.
Sawa. Hata mimi napenda tupumzike. Hata tupumzika tu sawa, sio lazima tulale. Nilikosea tu maongezi tofauti. Ila sasa Ni vizuri tukipumzika kidogo miili angalau ichangamke changamke kidogo. Sasa si unakunywa nini angalau tupate hata mvinyo wa aina yoyote. Unakunywa wa aina gani si kulete?
Nikipata dombo inatosha.
Ah, ndio. Ah, sawa. Ah, sasa naona sina chochote hapo. Nichukue kwa aina hizo shilingi 15,000. Chupa mbili 30.
Bahati mbaya sijatembea na hela, ila
Asante yani. Sawa basi ngoja nichukue ya baridi. Unachanganya na soda, si ndio? Kavu.
nitakunywa kavu tu.
Ah, wewe kiboko.
Baby.
Nani bebi yako hapa?
Shida nini mpenzi? Mbona umekuja na kisirani?
Unaweza ukanieleza huyu alotoka hapa ni nani?
Umemuona ni sister wa kanisani mpenzi, alafu unaniuliza nani? Nitakujibu nini baby?
Usinifanye fala wewe. Usinifanye mjinga wewe. Niambie huyu mshenzi alotoka hapa nani?
Ni sister tu wa kanisani yule. Ingia ndani baby, nimekumisi.
Una jumba la ibada humu, si ndio? Una jumba la ibada humu na kuuliza Sam. Unanifanya mimi mtoto, si ndio?
Punguza jazba mpenzi.
Sam tena toa neno mpenzi mpaka unieleweshe.
Umeshamuona ni sister wa kanisani alafu nauliza huyu nani?
Nyamaza.
Ingia ndani mpenzi, tuongee.
Una nyumba ya ibada hapo mpaka sister aje hapo.